Hasira ianzie ukubwani. Toka utotoni mtu kuna hasira anakuwa nayo, hususan wazazi wetu sisi wakati wanatulea wanajua kama mtoto ana hasira huyu, na sisi wenyewe pia tukiangalia watoto wetu tunavyolewa, the way kuna kitu kikitokea utamuona mtoto ana hasira huyu. Sasa katika kumtengeneza yule mtoto ile hasira yake, katika kumweka sawa, kumcontrol, vitu gani sisi wazazi tufanye ili kuwa control mapema? Maana samaki mkunje angali mbichi. Tushagundua watoto wetu kwamba huyu mtoto wangu ana hasira. Maana unamuona akikasirika kama kavunja hichi, kachukua kitu, karusha, kavunja TV, tafulani mtindo mmoja. Sasa ili isije kuwa mbaya zaidi huko mbeleni katika maisha yake, nini tufanye hapa hapa mwanzoni?
Ya, ni swali zuri. Pengine kabla ya kulijibu, ni kweli kuna moja ya sababu zinatofautisha watu ni za kimaumbile. Kuna mtu ana changamoto tu kwenye mfumo wake wa mwili, kuna aina fulani ya hormones yeye zinatoka kwa wingi zaidi. Kuna watu wako hivyo, na ni wengine kabisa ni wanahitaji, wengine wanapata tiba kabisa. Kuna watu wana hiyo hyper state ambayo unakuta mtu inabidi apate hata tiba ya kucontrol hizo hormones. Kwa kuna mwingine unaona ni mtoto mdogo kabisa, hata hajaanza, huwezi kusema labda amejifunza vitu, yani automatically tu yuko na hizo reaction. Wengine ni kutokana na changamoto mbalimbali, lakini yote kwa yote, maana yake sasa hapa ndipo inapokuja kwenye part ya, kwa sababu utaona hata sisi ukubwani mpaka tulipo, namna tunavyo control hasira inategemea kwa sehemu kubwa sana pia na namna tulivyolelewa. Kwa hiyo malezi yana sehemu kubwa sana kwenye kumfanya mtu aweze kumanage hizi hisia zake, kwa maana ya moja, kupunguza uwezekano wa kuzalisha hasira, lakini hata unapokuta mwili umezalisha hiyo homoni kwa kiwango kikubwa, kujua namna gani ya kuanza kucontrol. Kwa hiyo moja ya vitu ni kwanza mzazi, of course, ukishamjua mtoto ana changamoto hii, maanake ni kuanza kumuonyesha mtoto namna madhara kwanza, kwa sababu kuna madhara yale ya vitendo, lakini kuna madhara hata ya kiafya ambayo mtoto anatakiwa afahamu kwamba kwa kuwa kwenye hasira kwa muda mrefu kunasababisha changamoto nyingi za kiafya, unaelewa. Lakini pili ni kuna wazazi ambao tunajua wana overprotect watoto. Yani kuna namna fulani anahalalisha tu mtoto anaanza, unajua watoto wana shida fulani ya kuanza wanakutest, unaelewa? Anafanya kitu fulani, anapima level yako ya ukomo, umeelewa? Kwa hiyo kuna namna fulani ukiwa hauko makini kwenye kumdhibiti, anaongezeka. This time umemnyima kitu fulani, analia, anaona wewe kulia umekuchukulia kawaida.
Akilia unampa.
Next time unamnyima kitu fulani, anavusha vusha vitu pale, unaelewa? Hamna, usipate shida. Huadresi ile reaction yake, una address kile anachoomba. Unaona shida?
Unaweza kumpa.
Sasa watu wengi wana address, haadresi ile reaction kwamba hapana, hii reaction sio sawa. Ila anamsupply na kile alichokuwa anakiomba. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba usichofahamu ni kwamba unaendelea kupalilia ile mbegu. Kwa hiyo badala ya kuanza kumpa kile anacholilia, uanze kushughulika na namna anavolilia vitu.
Unachokisema hapo, nakumbuka baba yangu mimi juzi alitoka kunihadisia nilipokuwa mdogo, mimi sijui si nilikuwa nalilia kitu gani, hasira zangu nikachukua glasi nikamrushia baba.